Na mtaa wa Marangu. Nikamwambia Bwana, lazima utengeneze connection na madhabahu ya PMC. Haleluya! Kwa sababu madhabahu ya PMC ni moto. Haleluya! Kwa tulifanya maombi ndani ya siku 7. Lakini Mungu akasema mahali hapa simameni katika Yeremia 33 mstari wa 3, kwamba mahali hapa Mungu atapafanya jina lake litaitwa ni jina la furaha, jina la sifa na jina la utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakika tumeuona mkono wa Bwana. Siku ambayo tunazindua pale pale Bwana akaleta matunda wa shirika 12. Haleluya. Halafu ilivyokuwa sasa, Mungu aliiona haja ya moyo wangu ilivyo. Mimi napenda kumsifu Mungu sana. Yaani hunitoi. Hata useme mimi bado nitamtukuza Mungu. Ninajua ninachokifanya kwa baba yangu ni nini. Haleluya. Wala kama hutakuwa kimbelembele kwa Mungu, kuwa kimbelembele kwa watu wengine huko. Mimi nitakuwa kimbelembele kwa Mungu wangu aliyeniokoa. Haleluya. Nikimsifu Mungu, kijana ukae pembeni. Haleluya. Mungu akanipa haja ya moyo wangu. Nimepata vijana wa kusifu na kuabudu wazuri mno. Na hata mmoja wapo umemwona Kelvin hapa. Haleluya. Kwa hiyo moto unawaka Muheza. Moto unawaka Muheza. Lakini moto umetokea wapi? Huko. Ukaenda ukaambukiza wapi? Piga kelele kwa Yesu. Kazi iliyoonekana Muheza ni kwa ajili yenu ninyi. Hamkulala, hamkusinzia kwa ajili ya kazi ya Muheza. Mmenilea hapa na uthamini uwepo wenu. Na kama mngekaa na mimi vibaya vibaya, basi yasingeonekana matunda kule. Lakini ni kazi ambayo mimi ndio mlifanya. Mungu awabariki sana. Endeleeni kuwa hivyo. Mkitamani kukaa na watumishi wa Mungu mkiwalea, basi na maana thawabu yenu iko mbinguni. Haleluya. Ndio maana siwasahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu ameendelea kuongeza matunda. Mzee wangu wa kanisa, nimepata wazee wa kanisa watatu ambao mwangalizi ameshawasimika. Haleluya. Na wako vizuri tu. Na hata leo wako hapo wanahubiri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila nikapata jaribu kidogo kwa mzee wangu wa kanisa mmoja,